Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa dhati kabisa nishukuru kwa kupewa fursa hii ya kuja kusalimia hapa kama mlezi wa mkoa huu wa Kaskazini A kichama. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, mimi imekuwa faraja kubwa sana kuwa katika mkoa huu kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikilelewa ili niweze kulea. Nawashukuru sana viongozi wa mkoa na majimbo katika mkoa huu wa Kaskazini A kwa mashirikiano ambayo tumekuwa nayo katika harakati hizi kuelekea ukombozi wa nchi yetu. Wetu sisi si ukombozi wa kawaida, ni ukombozi wa nchi yetu ambayo gharama yake ni kufa au kupona. Nawashukuru sana kwa juhudi na ushirikiano wao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi, watu wa Kaskazini A hawana mashaka kuhusiana na safari yetu ya kuinusuru Zanzibar mwezi Oktoba 2025 kama ambayo ndiyo kauli mbiu yetu ya sasa hivi. Wamesema wako pamoja nasi katika jambo hili, katika suala la kuinusuru Zanzibar kuelekea mwezi Oktoba 2025, hakuna mbadala wake. Na wana sababu. Baada ya kupitia maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Kaskazini A, kuna kila sababu ya kusema kwamba mfumo uliopo sasa hivi unaongozwa na Chama cha Mapinduzi hautufai tena. Hautufai ukiwa uko ndani ya Chama cha Mapinduzi, ukiwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Madhila yaliyopo katika mkoa huu kama mfano wa mikoa mingine yamekuwa yakiwakumba walio ndani ya Chama cha Mapinduzi na walio nje ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa yako, katika mikutano mingi ambayo tunakutana kuangalia kero za wananchi katika mkoa huu, basi wanakuwa mchanganyiko wa wananchi wa vyama mbalimbali. Na kwa hiyo safari hii ya kuinusuru Zanzibar sio ya chama cha ACT Wazalendo peke yake, isipokuwa ni ya wananchi wa Zanzibar wenye uchungu wa Zanzibar. Wananchi hawa wawe wamezaliwa, wamehamia, wawe Waislamu, Wakristo, wa dini mbalimbali, wa lugha mbalimbali, ni safari yetu pamoja. Hiyo ndiyo kauli ya mkoa wa Kaskazini Pemba kulingana na matokeo yanayoendelea katika mkoa huu. Mkoa huu umekuwa muhanga wa matatizo makubwa katika kunyang'anywa haki zao za ardhi, katika kunyang'anywa haki za ajira. Mkoa huu una wafanyakazi wengi wa Wizara ya Elimu, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Afya ambao hadi leo hawajalipwa mafao yao halali tokea mwaka 2021, halafu unasema unawajengea magorofa. Wananchi wa mkoa wa Kaskazini A wanadhani kwamba magorofa sio lengo kuu la ukombozi wa nchi hii. Kuna malengo makuu ya kuanza kutoa haki za wananchi zile ambazo ziko kwa mujibu wa sheria. Haki hizo katika mkoa huu zimenyang'anywa. Wananchi wa mkoa huu wamekuwa wakibubudhiwa katika majumba yao. Majumba yao yamekuwa yakiharibiwa kwa kubomolewa na mabomu ya kukoa mawe, mchanga na kokoto bila wao kunufaika. Wanaoajiriwa katika ajira zile wengi wao wakitoka nje ya mkoa huu. Hiyo imekuwa miongoni mwa changamoto za mkoa huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni mtiania wa urais wa Zanzibar, mkoa huu nakuahidi kwamba safari hii tuko pamoja kwa wananchi wote wa CCM, wa vyama vingine pamoja na ACT Wazalendo.
Kwa sababu mfumo wa Chama cha Mapinduzi haujaonyesha kutoa haki kwa wananchi walio wengi, wakiwemo wananchi wa mkoa huu. Wananchi wa mkoa huu, ukienda kwa mfano maeneo kama ya Madozani, ukienda maeneo tuliyoenda leo asubuhi Jomba kwa Mwanampaji, ile ni mifano ya dhulma zinazoendelea katika nchi hii na katika mkoa huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hukuwahi kutembelea eneo linaitwa Muembe Popo. Kule majumba yamewekwa X ili kupisha uchimbaji wa mchanga kwa ajili ya manufaa ya wawekezaji. Wananchi wa mkoa huu hawanufaiki chochote. Hizo ni miongoni mwa za sababu ya kusema kwamba safari ya kuinusuru Zanzibar ni yetu sote. Huko peke yako, tuko pamoja. Wananchi wa mkoa huu wako tayari katika safari hiyo. Je, tuko tayari? Tuko tayari? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko tayari. Namalizia kidogo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa mkoa huu wanaamini kwamba dhana ya Chama cha Mapinduzi kuhusu Singapore ni tofauti kabisa na dhana ya Maalim Seif marehemu. Mheshimiwa marehemu Maalim Seif, dhana ya Singapore yeye alikusudia kujenga nchi yenye mamlaka kamili, yenye jamii ambayo ni imara, sio yenye serikali ambayo inadhulumu watu. Kuelekea mamlaka kamili, hiyo ilikuwa ndiyo dhana ya Singapore ambayo aliiota marehemu Maalim Seif. Na sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini hatughilibiwi na majengo ambayo yamejengwa bila madaktari, majengo ambayo yamejengwa bila walimu ambao ni wazoefu, wala majengo ya masoko ambayo yamejengwa hayana bidhaa za kutosha wala maeneo ya kutosha. Kwa hiyo wananchi wa mkoa huu wanaamini katika mamlaka kamili ambayo italeta ile Singapore ambayo Maalim Seif ameikusudia. Singapore ambayo wananchi wa nchi hii watakuwa wana haki sawa. Kuna serikali ambayo inaheshimu wananchi na wananchi ambao wanaiheshimu serikali yao. CCM imeshindwa katika hilo, na kadri miaka inavyoenda mbele inazidi kufeli. Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini A ni kwamba kuelekea uandikishaji wa daftari, sisi hatuna muhali katika jambo hilo. Hii siyo ihisani. Wananchi hawa wako tayari kwa lolote na wanafahamu kwamba kuna vitambulisho 2078 vimefungwa solar tape katika mkoa wa Kaskazini A, ofisi za Gamba, wamesema hawazitoi mpaka udaftari lipite. Sisi tunawaambia wanaofanya hivyo tunawafahamu na wanapewa siku chache kuhakikisha kwamba vitambulisho hivyo vinapatikana, vinginevyo tutawataja hadharani na hatua wananchi watachukua wenyewe. Ndugu mwenyekiti, la mwisho kabisa, wananchi wa mkoa huu wamepata kadhia ya kwamba wale wanaoenda kuandikisha baada ya kukabidhiwa vitambulisho vyao kunatokea watu wanawanyang'anya vitambulisho vile. Sisi tunawaahidi kwamba wananchi watashirikiana kupambana na watu hawa kama ambavyo uongozi wa mkoa umenihakikishia, na tutahakikisha kwamba haki za wananchi wa mkoa huu katika daftari la kupiga kura inapatikana bila usumbufu wowote, ili kuhakikisha kwamba ile safari yetu tunaenda salama.